Mr. Speaker, mi naitwa Oriati Bim, natoka kule Siaya County, mahali inaitwa East Game, Mr. Speaker. Nataka kuanza na mada ya kwanza, Mr. Speaker. Kwanza mimi ndio senator wa 2027 Siaya County. Na hata Oburu amechoka. Amesema kuja tu uchukue ndugu yangu. Juu yeye ndiye afike 2027 lazima ng'ang'ane. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct, Mr. Speaker. Mimi niko kwa opposition strong. Na sasa hata tukiwekwa debate hapa, Mr. Speaker, the reason why niko opposition, reasons ni mingi. Siwezi hata lezea nimalize leo. Mr. Speaker, mada imeletwa ya kwamba Ruto amejenga makanisa kule nini State House. Swali moja tu nataka kuuliza nyinyi watu mna support Ruto. Kesho ni Sunday. Kesho ni Sunday. Ruto ashajenga kanisa, hebu jaribu kuvaa nguo unaenda State House eti kuomba. Kama kweli nini Ruto anawatambua kama masapota wake, vaa nguo na viatu yako yenye ulitoa Muthurwa pale, eti unaenda State House. Muko na shida bwana, muko na shida bwana. Nataka kukuambia hivi, then upate Kindiki. Kindiki ndio pasta mdogo. Upate Kindiki akiomba kwa kanisa, haleluya, sauti pia kuna. Uende hapo bila sadaka, utatolewa mbio. So kanisa yenye najengwa pale siyo yenyu. Nyinyi ombeni ya hizi maji mazuri na Pastor Owuor hizi. Huko huwezi enda. Huwezi. So mi nataka kuambia my youth, isai time usimame. Isai time usimame na mpigane na hao matajiri. The moment unakuja hapa unasema Ruto 10 bila break, ako na mtoto anaitwa Charlene Ruto. Charlene Ruto anakuangalia tu, ona ule anasema babangu 10 bila break. Saa hiyo yeye anakunywa yogurt. Wewe nayo venye ulikunywa strong tea asubuhi hadi saa hii. Jioni pia ikifika, landlord pia tang tang tang, hujalipa rent yake. So lazima tuangalie mbele. Mimi nitawaambia hata mupende musipende, mimi nitasema ukweli. Lazima mayouth muchanuke. Tuko na wazazi kule nyumbani wanatutegemea na wanajua mavijana watoto yao wako Nairobi wanatafuta. Kumbe wewe uko hapa Jacaranda unapiga kelele. Lazima unajua hata mimi nikiwa moja yao, lakini mimi wiki wezi icha before nitumie babangu kitu. Na niko position. Niko position, najua niko na mzazi nyumbani na najua nakula, najua niko na mahitaji. So lazima tuangalie mbele. Ruto amejenga kanisa na Ruto hawezi toa pesa yake anajenga nayo kanisa. Kwani Ruto ni mjinga? Ruto ni mjinga. Si anajua president ni 10. Ama kama hata ni hiyo one time unasema ajenge mtu kanisa then akuja aache hapo. Ajengi na pesa yake, ni pesa yenu. Then mnapiga hapa kelele.
Mr. Speaker, huyu member ndiye ametuambia. Thank you, Mr. Speaker. Huyu member ndiye ametuambia Ruto alijenga kanisa mlima. Sasa sasa hii akijenga State House ni mjinga. Hakukuwa mjinga wakati alikuwa anajenga huko.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Amelewa huyu.
Speaker, mimi ndio maana Mr. Speaker nasema hivi, Mr. Speaker, watu wako njaa, Mr. Speaker. Watu wako njaa. Mimi hata sijaita hata mlima, Mr. Speaker. That's why nawaambia tafadhali my youth, nawaambia mfocus, muangalie mbele. Unaona kama huyo sio kupenda kwake, ni njaa. Ndugu yangu, kunywa uji pale, kunywa uji pale. So lazima muangalie vitu kama hizo. So sisi kama vijana, sisi kama mavijana, moso mimi Oriati Bim nitafuata tu mtu kama kuna value, kama niko na reason why nafuata huyo mtu. Lazima Ruto kama president abadilishe maisha ya mavijana, ndio nitasupport Ruto. Lazima Ruto akuje na agenda mzuri ya kubadilisha maisha yenu, sio 10 bila break na unateseka hapa.
Huyu hawezi lipa.
Bana, patia huyo uji bwana. Mimi ndio nimesema. Patia huyo uji. Patia yeye.
Ni ngapi wewe?
Ah ah.
Wewe ako na ngapi?
Wengano madhunyuka.
Ni ngapi?
So, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Aya, order, order members.
Wanyamaze niongee, Mr. Speaker.
Aya.
So, Mr. Speaker. Mimi ni mtu anaangalianga mbele, Mr. Speaker. Hata kama nitabaki kwa hii bunge moja hii, nikisema Ruto one term na nitabaki mtu moja. By 2027 mimi kama Urieti Bim ndio nikuje kwa hii bunge, nitakuja na V8. Na kuna wale wanasema 10 bila break, hata tuktuk hata nunua. Nawaambia ukweli. So mimi naambia Ruto, wewe ni one term na njia ya kuenda Sugoi is real. Hata ujenge kanisa ya dhahabu unaenda home. Hata ujenge kanisa yenye inaguza binguni, hata hiyo binguni hautafika. Hautaona binguni. Hizi ni vitu lazima muangalie. Kwa serikali ya William Samoei Ruto ndio mavijana wadogo wanakufa. Mzazi anazika mtoto kuliko mtoto ndiye azike mzazi. Na mbemba ameuliza kwa nini wakuenda kule nini Homa Bay kuzika Albert. Mr. Speaker.